Tumekuja mbele zako jioni ya leo, shauku yetu ikiwa ni kusikia kutoka kwako. Maisha yetu hayawezi kubadilika kama hatuwezi kusikia kutoka kwako. Lakini Mungu mtakatifu, tunajua unao ujumbe utakaobadilisha maisha yetu na utakaotupa neema ya sisi kuyatenda mapenzi yako kila itwapo leo. Katika jina la Yesu Kristo, nijalie mimi mtumishi wako neema na rehema nyingi, Bwana mabwana, ninapoliachilia neno ambalo umeweka kwenye moyo wangu. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo, ikiwa ni siku ya 4 ya semina yetu, na mnafahamu kwamba kichwa au maneno yanayobeba ujumbe wa semina yetu yanasema tunawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu iliyowekwa katika jina la Yesu Kristo. Tunawezaje kunufaika? Na vifungu vyetu vya maandiko ambavyo tumekuwa tukivisimamia ni ile Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa mwisho kule. Sasa sina haja ya kurudia ya juzi na ya jana, lakini wewe ambaye hukufika juzi, jana na siku zilizopita, ingia kwenye YouTube, andika tu pale Peter Undole, utakuta hayo masomo kule na utajisikilizia kwa wakati wako. Lakini niendelee tu leo kwa kusema yes. Niendelee tu kwa kusema Mungu ameweka mamlaka na nguvu zake. Yaani Mungu aliamua kuweka mamlaka na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ya manufaa yetu, ili sisi tuweze kunufaika. Ndio maana Biblia inasema utimilifu wote wa Mungu ameuweka ndani ya Yesu Kristo. Na Biblia inasema wazi kwenye waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ya kwanza na mstari ule wa 20, anasema kwamba naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Mungu alimuandaa Yesu kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, na akaamua kumfunua katika nyakati hizi tulizo nazo, si kwa ajili ya mtu mwingine kunufaika. Anasema ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu. Sasa ili amfunue Yesu, ilikuwa lazima ampe jina, kwa sababu jina ndio linafunua mamlaka, jina ndio linafunua uweza, jina ndio linafunua nguvu. Sasa tunaona kwenye Wafilipi, nikusomea hapa leo mchakato huu. Wafilipi sura ile ya 2 na mstari ule kuanzia wa 5, Biblia inasema namna hii: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona kwamba Mungu alikuwa ameshamwandaa Yesu kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Ameshaweka kule mamlaka yake na utukufu wake na kila kitu kwa ajili yetu. Sasa wakati ulipofika ili amfunue sisi tuweze kunufaika na ile mamlaka, ikabidi ampe jina. Anampaje hilo jina? Ilibidi lazima Yesu apitie mchakato. Ndio maana Biblia inasema hapa, inatutaka sisi tuwe na nia ile ile kama aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Nia gani hiyo? Ni nia ya unyenyekevu, ya kunyenyekea chini ya baba yake ili aweze kupata mamlaka. Maana yake kama hatuna nia aliyokuwa nayo Kristo Yesu, ni ngumu sana kunufaika na mamlaka ya Mungu katika iliyoachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anatuonyesha hapa, anasema Yesu japo yeye alikuwa ni mwana, lakini alikuwa ni Mungu, hakuona kwamba ile hali ya kuwa na Mungu ni kitu cha kujivunia sana, ni kitu cha kushikamana nacho sana, lakini anasema alijifanya kwamba hana utukufu. Alafu akachukua ile hali ya mwanadamu, akabeba hali ya kuwa mtumwa, akapita namna hiyo, akanyenyekea. Hiyo ndiyo nia ambayo Biblia inataka tuwe nayo. Akastahimili mateso, akaenda namna hiyo. Biblia inasema Mungu akamuadhimisha mno, kwa sababu alishapimwa namna hii, Mungu akamuona jinsi ambavyo amenyenyekea chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo nasema na ninyi iweni na nia hiyo hiyo. Hamjaweza kunyenyekea na kujitiisha chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, hamwezi kunufaika na mamlaka ya Mungu iliyowekwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo nasema Mungu akamuadhimisha mno, akamkirimia jina, akampa jina linalopita majina yote. Nikawa najiuliza sana, linapita majina yote katika nini? Katika nguvu na katika mamlaka. Kwa sababu kule chini anasema kwa nini alimpa hilo jina linalopita majina yote? Anasema ili kwa jina la Yesu kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Wewe angalia, waangalie wenye mamlaka huku duniani, walio chini yao wote, kazi yao kutumia midomo yao ni kuwasifia wale wenye mamlaka. Kwa kweli umetenda vizuri sana. Wewe hakuna mwingine, wewe hakuna mwingine. Vinywa vyao vinakiri. Kwa sababu gani? Wana mamlaka. Kinywa chako kisipokiri mamlaka ya yule mwenye mamlaka, siku hiyo hiyo anakutengua, anakutoa, kwa sababu wewe hufai. Ndio maana anasema akamkirimia Yesu jina lipitalo majina yote, ili kwamba mamlaka zote huku, mamlaka zote ziweze kulisifu, kukiri jina la Yesu, uweza wa Yesu kwa utukufu wa Mungu Baba. Unapolikiri jina la Yesu, Mungu anatukuzwa. Unapolitamka jina la Yesu, Mungu anasifiwa. Kwa hiyo mamlaka zote zilizopo duniani lazima zikiri jina la Yesu Kristo kwa utukufu wa Mungu Baba. Alafu anasema kila goti lipigwe. Kila goti lipigwe. Unajua, mtu anayepigiwa magoti ni ishara kwamba huyo mtu ana mamlaka juu yako. Muangalie jambazi akikamatwa na askari, anasema, anapiga magoti, anasema, yani anasalimu namna hii, anasarenda. Anasarenda. Hiyo ni ishara ya kwamba uko chini ya mamlaka. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba vitu vilivyoko sijui mbinguni, vilivyoko sijui juu ya nchi, vilivyoko chini ya nchi, vilivyoko sijui duniani, vyote vyote vipige goti Kwenye mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vikiri uweza na nguvu ya Yesu Kristo. Ndio maana nikakwambia kwamba jina ndio limebeba nguvu, jina ndio limebeba mamlaka. Uthamani wa jina upo kwenye mamlaka. Na ndio maana nikakwambia kwamba korona ni mamlaka. Mamlaka yake iko kwenye jina. Likitajwa namna hii, watu wote wanafanya nini? Wanajisubmit kwake, wanajitiisha. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 anasema Marko sura ya 16 mstari ule wa 17 anasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Nataka uone hiyo, kwa jina langu watatoa pepo. Manake uwezo wa kutoa pepo uko kwenye mamlaka iliyo kwenye jina langu. Ndio maana nasema Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Maanake nilikwambia jana, ukipanga majina yote hapa jina la Yesu ndio linakuwa top kwa mamlaka. Sema sijui umeweka hapa corona, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sijui nini. Hakuna jina ambalo lenye mamlaka kuzidi la Yesu Kristo. Na ndio maana yeye sasa anafunua kwamba ili mnufaike kwamba mamlaka iko kwenye jina langu. Anasema wale waaminio kwa jina langu, maana yake kwa mamlaka iliyo kwenye jina langu, kwa nguvu zilizo kwenye jina langu watatoa pepo. Huna jina la Yesu Kristo, pepo hawezi kuondoka, maana hakuna mamlaka anayoitambua pepo isipokuwa mamlaka ya Mungu iliyo katika jina la Yesu Kristo. Huwezi ukamtoa pepo kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pepo toka, atakwambia hilo ndio jina gani? Hilo ndio jina gani? Silitambui. Lakini ukisema kwa jina la Yesu Kristo, anasema naondoka, naondoka. Kwa nini? Kwa sababu ni jina ambalo limebeba mamlaka na nguvu za Mungu. Na ndio maana Mungu alikusudia kufunua mamlaka yake, sio kupitia jina la mtume mwingine awaye yoyote. Wewe sema Bwana, kwa jina la Musa, kwa jina la Abraham, kwa jina, kama pepo ataondoka, hawezi kwenda. Hawezi kwenda. Lakini jina la Yesu Kristo aliye hai, I'm telling you, linajulikana kuzimu, linajulikana mbinguni, linajulikana duniani, linajulikana na mamlaka zote, na mamlaka zote. Ukilitaja hilo, umetaja mamlaka ya Mungu aliye hai. Ndio maana watu huwa hawapendi kulitaja jina la Yesu, kwa sababu akilitaja ametaja mamlaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari ule wa 38, anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa nini hawa watu walikuwa wameonewa na Ibilisi? Kwa sababu walikuwa hawana mamlaka. Lakini Mungu ameshaiweka mamlaka yake ndani ya Yesu Kristo. Amempaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Anayo mamlaka ya Mungu. Biblia inasema akawa anapita akiwaponya watu magonjwa na kuwaweka huru wale walioonewa na Ibilisi. Manake ni mpango wa Mungu kuifunua mamlaka yake katika jina la Yesu ili watu wanufaike nayo. Watu wanufaike na hiyo mamlaka. Nikasema haina sababu yoyote, haina faida yoyote kumjua Mungu Ambaye huenjoy mamlaka yake na nguvu zake. Furaha ya kumjua Mungu ni kuenjoy nguvu zake na mamlaka yake, utawala wake. Ndio maana anawaambia, anasema pale kwenye Luka sura ya 9 mstari ule wa kwanza, Luka sura ya 9 mstari wa kwanza anasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka. I like it. Akawaita, akawapa uwezo, nguvu manake, akawapa na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Manake alijua bila nguvu, bila mamlaka hawawezi kuoperate, hawawezi kuponya magonjwa, kwa sababu magonjwa ni mamlaka. Kwa nini aliwapa mamlaka? Kwa nini aliwapa nguvu na mamlaka juu ya magonjwa? Kwa sababu magonjwa ni mamlaka. Huwezi ukashughulikia mamlaka kama huna mamlaka. Tuko sawa sawa? Sijui kama tunaenda pamoja. Sikiliza haya maneno vizuri. Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Juu ya pepo wote na kuponya nini? Maradhi. Maana yake mapepo ni mamlaka kamili na magonjwa ni mamlaka kamili. Kama huna mamlaka iliyo juu ya hawa watu, huwezi kuwatoa. Kwa hiyo Yesu akawapa wanafunzi wake mamlaka na nguvu juu ya pepo wabaya na kuponya magonjwa, kwa sababu magonjwa ni mamlaka iliyo kamili. Ili uweze kuyadhibiti na kuyaondoa, unahitaji mamlaka iliyo kubwa zaidi. Ndio Mungu anaifunua sasa mamlaka yake kupitia jina la Yesu Kristo. Ndio maana unaweza ukaona tukitamka jina la Yesu Kristo juu ya magonjwa, magonjwa yanaachia. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo inakwenda kuharibu mamlaka zote ambazo si halali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo? Mtu wa Mungu, ikutie hasira, ikutie hasira, ikupe kumtafuta Mungu sana, ili tuweze kunufaika na mamlaka ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Nikawa naangalia pale kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa 43, alafu nitasoma ule wa 45. Mstari wa 43 anasema hivi. Anasema, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Angalia maneno yanayofuata. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa nini? Kwa jina la Bwana wa majeshi. Glory be to God. Goliath alikuwa anapambana na Daudi. Na ukiangalia haya maandiko vizuri utaona kwamba nyuma ya Goliath kulikuwa na mamlaka na nyuma ya Daudi ilikuwekwa mamlaka. Lakini mamlaka ya Mungu inayodhihirishwa na Daudi na mamlaka ya miungu inayodhihirishwa na Goliath. Goliath alidhihirishaje mamlaka ya miungu yake? Biblia inasema alimlaani Daudi kwa kutumia miungu yake. Maana yake alikuwa ananena maneno yanayotaja miungu yake. Ndio maana kila neno linalotamkwa kuna mamlaka nyuma yake. Sasa Biblia inasema kwamba Goliath alikuwa anamlaani Daudi, anamtamkia maneno ya kumvuruga, kwa sababu yale maneno yalikuwa yamebeba mamlaka ya miungu. Ndio maana kuwa makini, mtu wa Mungu. Nani anakutamkia nini? Mtu anaweza kukwambia kwamba na tuone hautaolewa.
Wewe hautafanikiwa wewe, hautapata kazi wewe, hutakaa uendelee wewe. Usichukulie poa, lazima ujue ni kwa mamlaka gani anasukuma hayo maneno, ni kwa mamlaka gani. Kama huna mamlaka iliyo kubwa zaidi ya kudhibiti hiyo mamlaka inayotamka hayo maneno, utakaa na hutaolewa, utakaa na hautaoa, utakaa na hautafanikiwa, utakaa na hautapata kazi, utakaa na hautapona, kwa sababu kuna nguvu ya kimamlaka ndiyo imeachilia hayo maneno. Bwana asifiwe sana. Lakini Daudi alijua kwamba yale maneno yana msukumo, yana mamlaka ya miungu. Ndio maana na yeye akaamua kuachilia risasi zake, akasema, wewe unanijia kwa fumo na mikuki na maneno ya miungu yako. Oh, ninayo mamlaka kukuzidi wewe. Akasema, na mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ninapangua maneno yako, ninapangua maneno yako, ninapangua uwezo wako, ninaharibu mamlaka yako katika jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Akapangua. Glory be to God. Na unaweza ukaona zile mamlaka zilipokuwa zinashindana namna hii, unajua mamlaka ya Mungu aliye hai ndiyo ilishinda. Nataka kukwambia namna hii, tutanufaikaje na mamlaka ya Mungu ndani ya jina la Yesu Kristo? Kila silaha, Biblia inasema, iliyotengenezwa kinyume na sisi haitafanikiwa, na kila ulimi utakaokiri mambo kinyume na sisi tutauhukumu kwamba umekosa. Maana yake tutasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maneno yote yenye nguvu ya mizimu nyuma yake, maneno yote yenye nguvu za kichawi nyuma yake, oh, tunayapiga katika jina la Yesu dhidi ya huduma yetu, tunayapiga katika jina la Yesu dhidi ya watoto wangu. Ninapangua kwa damu ya mwana kondoo maneno yote yaliyobeba mamlaka ya giza, yanayonenwa usiku, yanayonenwa asubuhi, yanayonenwa mchana, yanayonenwa njia panda, yanayonenwa kwa mizimu dhidi yangu, ninayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Glory be to God. Vinginevyo huwezi kutoboa, huwezi kutoboa. Maneno aidha yamebeba mamlaka ya Mungu au yamebeba mamlaka ya miungu wengine. Lazima uweze kupambanua. Ukishajua tu kwamba maneno uliyotamkiwa nyuma yake yana nguvu ya mtu mwingine, mimi nakwambia usinyamaze kimya, na wewe achilia mamlaka ya Mungu aliye hai. Mwambie hayo hayatatokea wala hayatatimia kama aishivyo Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Maana tumepewa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anasema, Paulo mtume anasema kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 17, anasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, msifanye kwa nguvu zenu wenyewe. Anasema fanyeni kwa jina la Yesu Kristo. Maana yake lazima iwepo mamlaka ya Mungu katika Kristo itakayosukuma maneno yenu, itakayosukuma vitendo vyenu. Ndio maana anasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, hakikisha kuna mamlaka ya Mungu inasukuma. Vinginevyo hakuna kitu kitakachoweza kutokea. Utasema, utapiga makelele, utafanya, lakini kuna mamlaka zimekudhibiti. Anasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, hakikisheni mnafanya katika jina la Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake maneno yenu yasukumwe na mamlaka ya kimungu, vitendo vyenu visukumwe na mamlaka ya kimungu. Hapo ndipo mtanufaika na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, ndipo mtanufaika, lakini vinginevyo haiwezekani. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ndio maana unaweza ukaangalia sasa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 pa. Sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4. Hii story inatokea tangu kule kwenye sura ya 3. Baada ya yule kiwete aliyokuwa amekaa kwenye mlango wa Mzuri kuponywa na kina Petro. Kuponywa na kina Petro. Sasa baada ya Petro kumponya yule kiwete ambaye alikuwa amekaa katika mlango wa hekalu kwa muda mrefu, Alikuwa amekaa kwa muda mrefu sana. Kisoma, angalia tu sura ya 3 mpaka 4 pa utapata hayo mazingira. Unaona nini ambacho kilikuwa kimemfanya yule kiwete akae pale kwa muda mrefu? Ni kitu gani? Ni mamlaka. Kwa sababu jina lake yule hakuwa anaitwa kiwete, yule alikuwa na jina lake. Lakini kiwete ni jina ambalo limebeba mamlaka ya kumfanya awe mlemavu. Kiwete huyo, kiwete huyo, manake ni mamlaka iliyovunja miguu yake na kumfanya asifanye kazi, ni mamlaka. Na makuhani walikuwa wanapita wanamwangalia, hawakuwa na mamlaka iliyoweza kudhidi ile mamlaka iliyomfanya yule kuwa kiwete. Hawakuwa na huo uwezo. Kwa hiyo akatokea Peter na mwenzake wanakwenda kusali kama ilivyo kawaida yao. Kila saa 9 walikuwa wanaingia hekaluni kusali. Mimi sijui wewe program zako. Wao kila saa 9 walivyokuwa committed wanaingia hekaluni mwa Bwana kusali. Kwa hiyo walipokuwa wanapita wakamuona yule kiwete. Petro akamwambia niangalie. Yule mtu akamkazia macho kama anataka kupokea kitu kutoka kwao. Petro akamwambia, sina fedha wala sina dhahabu, lakini nikupacho ni hiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Maana yake anamwambia kwamba kwa mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo ninavunja mamlaka iliyokufanya wewe uwe kiwete. Sasa nyanyuka na idhibiti hiyo mamlaka. Zile mamlaka zote zilizomfanya kuwa kiwete zikasarenda. Yule mtu, Biblia inasema miguu yake ikatiwa vifundo, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akasimama, unajua, akaanza kurukaruka na kushangilia, akaingia hekaluni. Siku zote alikuwa nje ya hekalu, lakini aliponufaika na mamlaka ya Mungu ndani ya Kristo Yesu, aliingia hekaluni akaanza kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa sura ya 4 ndio makuhani wanakuja wanashangaa. Wanashangaa. Kuhani mkuu anawaita ndugu zake na wengine wenye mamlaka. Ule mstari wa saba anasema hivi, labda nianzie wa 5, anasema hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Unaona mambo? Kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Kwa nini anauliza jina? Maanake ukitutajia jina tutajua mamlaka. Ukitutajia tu jina tutajua nini? Tutajua mamlaka. Kwa hiyo wanauliza wanasema, sisi tumekuwekwa hapa siku zote na nini, tunafanya ibada, ninyi mmefanya mambo haya kwa nguvu ipi na kwa jina la nani? Wanataka kujua. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wanauliza jina? Kwa sababu wakijua jina watajua mamlaka iliyobebwa na jina, kwa sababu thamani ya jina ni mamlaka iliyobeba. Thamani ya jina ni mamlaka iliyobeba. Thamani ya jina la Yesu Kristo ni mamlaka ambayo ni mamlaka ya baba yake iliyovishwa katika jina hilo. Sasa ukiangalia mstari ule wa 9 mpaka wa 10, sura hiyo ya 4, anasema hivi pale sasa. Petro huyo anajibu, tuanzie mstari wa 8. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo hii habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, anawaambia, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina La Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililokataliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Alafu anapiga mstari wa 12, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hakuna jina chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupaswalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana asifiwe sana. Petro anafunua mamlaka ya Mungu kupitia kwa jina lake Yesu Kristo. Anasema kama mkiona uponyaji uliotokea kwa mtu huyu, msishangae, jueni ninyi wote ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambao ninyi watumishi wa Mungu mlimkataa, ambao ninyi makuhani mlimkataa, wafalme mlimkataa. Anasema ni kwa jina hilo, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uweza, ndiyo limemfanya huyu mtu aweze kusimama mahali hapa. Glory be to God. Bwana asifiwe. Unajua, ukiendelea mstari wa 13 anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu Kristo. Walijuaje kama yuko pamoja na Yesu wakati Yesu hakuwepo? Walijuaje? Maana pale alikuwa Petro tu na Yohana na wenzao. Lakini wakawaangalia wakasema hawa hawana elimu, hawa hawana maarifa hawa. Lakini walipoona ujasiri wao, glory be to God. Walipoona ujasiri wao wakatambua kwamba wako na Yesu. Walitambuaje? Mamlaka. Mamlaka. Ndio maana sehemu nyingine Yesu anawaambia watu, kama hamniamini mimi, ziaminini na kazi hizi ambazo ninazitenda, ziamini hizo zenyewe zinatosha kufunua mamlaka ya Baba yangu. Kwa nini hamniamini? Aminini na hizo kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukiendelea ule mstari wa 17 na 18, kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17 ule na 18, anasema lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yoyote kwa jina hili. Tuwatishe wasiseme tena na watu kwa jina hili. Tatizo sio jina, tatizo ni mamlaka iliyo katika jina. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu limebeba mamlaka. Ukilitaja ndio unataja mamlaka. Ndio maana watu wanakwepa, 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 wawe ni viongozi wa dini, wawe ni viongozi wa kisiasa, wanakwepa kwa sababu lina mamlaka. Akitaja Yesu manake kataja mamlaka. Ndio maana nilikwambia kuna mahali unafika unahubiri na maana wanakuambia hatutaki Bwana, Bwana asifiwe. Unashangaa ni kwa nini? Kwa sababu kuna mamlaka ambazo jina la Yesu likitajwa zenyewe zinaharibika. Jina la Yesu likitajwa lenyewe zinadhoofika. Na hizo mamlaka ziko huko kanisani. Zimeshikiliwa na wazee wa kanisa, zimeshikiliwa na wachungaji, zimeshikiliwa na maaskofu. Sasa huyu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, msimpe kuhubiri hapa. Ujue jina la Yesu Kristo ni mamlaka tosha. Likitajwa, wenye mamlaka zisizopatana na Mungu wanapata shida. Wanapata shida. Kwa hiyo wakaambiwa tuwatishe hawa ili wasitaje taje ili jina la Yesu Kristo. Lakini ule mstari wa 19 Petro anawaambia, Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele ya Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Hukumuni ninyi wenyewe. Wewe ni mchungaji unapiga vita maombi hapo kanisani, eh? Tukusikilize wewe au tumsikilize Mungu? Hukumu wewe mwenyewe. Niambia hawa wanapiga piga makelele. Kweli unadiriki kuita maombi makelele? Kabisa? Unadiriki kuita maombi makelele? Yaani mtu yoyote anayosema maombi makelele, ujue kwamba yuko kwenye mamlaka nyingine.
Wenye mamlaka, lakini sio mamlaka ya Mungu aliye hai. Maana Yesu mwenyewe anapenda makelele bwana. Muulize Bartimayo, alipiga makelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nenda kwa yule mama Mkananayo, alipiga makelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wanamwambia acha, unapiga makelele, unamsumbua mwalimu. Yesu akageuka na akasema, hanisumbui, napenda makelele. Ambie njoo. Walipoona Yesu anamuita akasema, jipe moyo mkuu, anakuita. Anakuita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia mstari sura ile ya 5 mstari wa 28 mpaka wa 29, Matendo hiyo hiyo anasema pale mstari wa 28 akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuleta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mtume na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Manake walipokuwa wakihubiri, tunakutaja jina la Yesu, nguvu ya mafundisho inaendelea, watu wanafunguka, watu wanamjia Mungu. Wale jamaa wakarudi tena wenye mamlaka wakamwambia, nyinyi hatukuwakataza msiseme tena kwa jina hili, mbona mmeajaza mafundisho, mbona mnataka kutuletea damu ya mtu huyu mikononi mwetu? Wakaambia, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Nataka kukuambia namna hii, asikuzuie mtu yoyote mahali popote kumwomba Mungu, kumhubiri Kristo, kulitaja jina la Bwana Mungu aliye hai. Asikuzuie mtu yoyote. Tutalitaja mchana, tutalitaja usiku, tutalitaja asubuhi, maana tunapolitaja ufalme wa Mungu unashuka na mamlaka zingine zote zinakuwa chini ya mamlaka ya Mungu aliye hai. Ndio maana pale ulipo nyumbani kwako, Mungu anakuhitaji wewe ili aifunue mamlaka yake kupitia jina la Yesu kwako wewe. Usikae kizembe, usikae kizembe. Mungu anataka kuifunua mamlaka yake pale kwenye mtaa wako kupitia wewe. Ilinipa hasira sana siku moja nimelala. Mimi najiona kabisa kwamba nimegeukia huku. Alafu asubuhi najikuta nimegeukia huku. Nikajiuliza, mimi si nani nimegeukia huku? Nani aliyekuwa amenigeukia huku? Amenigeuzia huku? Ilinipa hasira sana. Nikatulia. Siku nyingine tumelala, mke wangu kalala hapa, mimi nimelala hapa, mtoto wetu yuko hapa. Nikatolewa hapa, nikavushwa kwa mke wangu. Ghafla namna hii wote tukazinduka. Kama wewe si ulikuwa huku? Nini kilichokuleta huku? Nikamwambia hata mimi sielewi. Yaani hiyo ilinipa hasira zaidi. Kwa sababu gani? Nilijua nguvu yangu ya Mungu haitoshi. Ndio maana hawa watu wamefanya nini? Wamenibeba. Tangu hapo nikamwambia ama zao ama zangu. Tafuta nguvu za Mungu kwa uwezo wote. Kama mtu mpaka anakuja anakubeba, anakuweka, yani anaweza kufanya chochote maana yake, si ndio? Nikasema Mungu nisaidie. Mamlaka yako katika Kristo Yesu ioperate. Nikapata hasira, nikasema nitagombana na chakula mpaka nione kwamba uwezo wa Mungu unadhihirika. Haiwezekani nilale alafu mtu anakuja kufanya anavyotaka, mamlaka nyingine isiyo ya Mungu wangu. Nikasema never. Hii ni mara ya kwanza na ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukiangalia sasa, ukiangalia Daudi ukiangalia Mathayo sura ya 21 na mstari ule wa 23, anasema hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Maanake unajua Wakuu hawa wa makuhani na wazee wa watu walimwona Yesu anafundisha hekaluni, na mafundisho yake Biblia inasema yalikuwa yenye mamlaka kuliko ya kwao. Na watu walikuwa wanajiuliza, mbona huyu bwana mafundisho yake yana mamlaka sana kuliko hao walimu wetu Mafarisayo na hao wengine na waandishi? Mbona ujumbe si ni ule ule tu? Kwa hiyo wakaanza kumuuliza Yesu kwamba ni kwa amri gani unatenda mambo haya, naye ni nani aliyekupa amri hii? Wanataka kujua mamlaka iliyomtuma kufanya anachokifanya, kufundisha anachofundisha. Maana yake Yesu hakuwa amepita kwenye shule walizosoma Masadukayo. Yesu alikuwa kama ni lay person, hajapita katika mfumo rasmi wa shule zao. Kwa hiyo namwambia wewe, kwa mamlaka gani unafundisha fundisha? Umepata wapi authority? Unaweza kutufundishia pumba hapa wewe? Nani amekupa hayo mamlaka? Kwa hiyo wakawa wanamchallenge. Maana anambia wewe hujui sheria. Sisi tumepita kwenye mifumo, tumejifunza sheria, tumejifunza maandiko. Wewe ni nani aliyekupa amri hii na mamlaka haya? Nataka nikwambie hivi, unaweza kuwa umepita katika mifumo yote rasmi ya kithiolojia, ukaenda Bible school, ukaenda sijui wapi, ukasoma na ukawa na nafasi kubwa ya kidini, ukawa mchungaji kiongozi, ukawa askofu, ukawa na mamlaka, umeona. Lakini unaweza ukawa na vyeo hivyo vyote, lakini usiwe na mamlaka ya kimungu katika neno lake. Masadukayo hao walikuwa wamepita mifumo hiyo yote ya kielimu, wanajua sheria, wanajua Torati, lakini hawakuwa na mamlaka katika neno la Mungu. Yaani wakilihubiri ni hewa, wakilihubiri ni tupu, mamlaka ya Mungu haipo. Ndio maana nataka kukwambia, kwenda chuo cha Biblia haimaanishi ndio kwamba una mamlaka ya Mungu. Kwenda theological school haimaanishi kwamba ndio una mamlaka ya Mungu. Unaweza ukawa umepita kwenye hiyo mifumo yote na ukapewa cheo kidini, lakini bado ukawa huna mamlaka ya kimungu. Ni mchungaji lakini usiye na mamlaka ya kimungu. Ni askofu lakini usiye na mamlaka ya kimungu. Ni mhubiri usiye na mamlaka ya kimungu. Hao Mafarisayo walilihubiri na makuhani, neno walilolihubiri ndio lile lile alilolihubiri Yesu. Kwa nini la kwao liwe halina mamlaka, la Yesu liwe lina mamlaka? Kwa nini? Ni hatari sana. Hilo ni swali la kujiuliza kila mmoja. Kila mmoja. Kadri tunavyokwenda huko mbele unaweza ukajua kwa nini. Hebu angalia sasa Yesu anavyotupa tahadhari pale kwenye Luka sura ya 21. Luka sura ya 21. Luka sura ya 21 na mstari ule wa 8. Biblia inasema namna hii. Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Msiwafuate hao. Angalia tena, weka hiyo pembeni, angalia tena Mathayo, alafu nikuelezee hapa. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 5 na wa 24. Mstari wa 5 unasema hivi, Mathayo sura ya 24 mstari wa 5 unasema hivi, nanyi mtasikia habari anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Watakuja kwa jina la nani? Kwa jina langu. Yesu anasema kwa jina langu. Shika hiyo point. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiyo Kristo. Twende mstari wa 24, 24, 24. Anasema pale 24, 24 anasema Mathayo 24, 24 anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Jesus.
Tazama hii. Tumesema jina ndiyo linabeba nini? Linabeba mamlaka. Na Mungu ameamua kuiweka mamlaka yake ndani ya jina la Yesu Kristo. Nguvu na mamlaka iko ndani ya jina la Yesu Kristo. Sasa Yesu anatoa tahadhari, anasema angalieni, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua jina la Yesu lina mamlaka, na watu wanapenda mamlaka, wanapenda nguvu ili waweze kunufaika nayo. Maana Mungu aliweka nguvu na mamlaka kwenye jina la Yesu kwa ajili yetu, Biblia inasema, ili tuweze kunufaika nayo. Kwa hiyo anasema kuna watu watafanya forgery, watalitumia jina la Yesu, lakini mamlaka iliyo kule ndani sio ya Yesu Kristo. Nguvu zilizo kule ndani sio za Yesu Kristo, lakini jina walilolitumia ni jina la Yesu Kristo. Hujawahi kuona au hujawahi kusikia watu wanatumia majina ya mawaziri kwamba mimi sijui waziri gani, kuna hivi nahitaji kiasi hiki cha pesa, na watu wanapigwa pesa. Kwa sababu gani? Jina lile lina nguvu. Akishasikia tu waziri fulani, kwa hiyo mtu anatuma pesa, anakuta kaliwa. Na Yesu ndio anatoa tahadhari, anasema watu hawa watafanya ishara na maajabu kubwa sana, na watawadanganya yamkini wateule. Watu waliookoka wamesimama vizuri, lakini kwa sababu wamedanganywa na ile nguvu na ile miujiza likawekwa jina la Yesu kule, wakafikiri kwamba huyu ni Yesu anayetekeleza. Yesu anasema hivi, watakuja kwa jina langu na watafanya miujiza na ishara nyingi, yamkini watawadanganya hata wateule. Unajua, watatumia jina la Yesu, lakini miujiza sio halali, nguvu sio halali. Yesu anatuonya mapema. Ndio maana sio vibaya kutaka nguvu, sio vibaya kutaka miujiza, lakini lazima uwe na uhakika kwamba hiyo miujiza inafanywa kwa jina lipi. Yesu anasema watatumia jina langu, lakini ni coverage tu, sio mamlaka yangu. Wanatumia jina langu, lakini mamlaka iliyo ndani sio ya kwangu. Wanatumia jina langu, lakini nguvu walizonazo sio za kwangu. Anasema hawa watawadanganya hata wateule. Kuweni makini, kwa sababu nimekuambia jina ndio linabeba nguvu, jina ndio linabeba mamlaka. Kwa hiyo ili wampate mteule watatumia jina analoliamini, jina analoliamini, lakini mamlaka iliyo ndani sio yenyewe. Ndio maana jana nikakwambia hata angekuwa mtumishi aliyetembea na Mungu miaka sijui 40 miaka mingapi, lakini ukishaona tu kwamba ajenda aliyoibeba na anayoitangaza sio ya kimungu, achana naye, kwa sababu atakuwa mtumishi mwenye jina la Mungu, mwenye cheo cha kimungu, lakini ambaye hajabeba ajenda ya Mungu. Jina alilonalo ni la kimungu, ni mtumishi wa Mungu, hakuna shida, lakini ajenda anayoisukuma sio ajenda ya Mungu aliye hai, ni ajenda za watu wengine. Ukishaona namna hiyo, kaa pembeni. Tunamtaka mtumishi wa Mungu aliyebeba ajenda za kimungu. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe makini, watu wa Mungu, tuwe makini. Ndio maana ukiangalia kwenye Yohana sura ile ya 5, Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 43. Yohana ile sura ya 5 na mstari ule wa 43. Anasema namna hii, nisikilize kwa makini. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu. Maana yake nimekuja kwa mamlaka ya Baba yangu. Jina linabeba mamlaka. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwingine akija kwa jina lake, mtampokea huyo. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, nimekuja kwa mamlaka ya Baba yangu, mmenikataa, hamkunipokea. Yesu amekuja kwa jina la Baba yake. Tunawaambia watu, mkubalini, mpokeeni. Wanamkataa, hawataki. Hawataki mamlaka ya Mungu kwenye ndoa zao, Hawataki mamlaka ya Mungu kwenye kazi zao, hawataki mamlaka ya Mungu kwenye maisha yao, hawamtaki Yesu. Yesu anasema nimekuja na mamlaka halali ya Baba yangu, hamtaki, unajua hamnitaki, mmeshika dini, hamnitaki. Lakini mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtajiweka chini ya mamlaka yake, asikiaye na afahamu. Na huyo mwingine ameshakuja, unajua amekuja, anatamka mamlaka yake kwa jina lake, na unajua mamlaka zote zinamkubali, mamlaka zote zinahamasishana, unajua kujiweka chini yake, wakitafuta uzima. Yesu anasema nimekuja kwa mamlaka ya Baba niwape uzima, mmenikataa. Mwingine anakuja kwa mamlaka yake akiwaambia awape uzima, mnakwenda kwake, mnakwenda kwake, na ulimwengu unahamasishana, unajua unahamasishana kwa sababu huyo amekuja kwa jina lake na mnajitiisha chini yake. Kisa nini? Mnataka uzima, mnaogopa mauti. Lakini mimi mbona niliwaambia kwamba nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Mbona mmekataa kujitiisha kwenye mamlaka ya Baba yangu? Mbona mmekataa kujitiisha kwenye mamlaka ya Mungu wangu? Anasema shauri zenu Bwana, nimekuja kwa jina la Baba yangu mmenikataa, lakini mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, huyo mtampokea. Na ulimwengu umeanza kumpokea, umeanza kumpokea, na unatumia nguvu kubwa sana kumfanya huyo kila mtu ampokee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo? Mamlaka ya Mungu aliiweka katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwenye Mathayo 6:9, anasema msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Maana yake jina la Mungu lijulikane, mamlaka yake ijulikane. Mamlaka ya Mungu ikijulikana, watu wataitafuta. Nani wa kuifunua mamlaka ya Mungu? Ni mimi na wewe. Mungu anakutegemea wewe uifunue mamlaka ya Mungu hapa duniani. Ukicompromise, Mungu anakosa mtu. Ndio maana anasema msiifuatishe namna ya dunia hii, sisi tuna namna yetu ili kudhihirisha mamlaka ya Mungu aliye hai. Nenda kasome kwenye Yohana 12 mstari wa 28 mpaka wa 30 kule. Yesu anamuomba baba yake, anamwambia Baba, naomba ulitukuze jina lako, naomba ulitukuze jina lako. Labda nikusomee pale ninapofika karibu na mwisho. Yohana sura ya 12 mstari ule wa 28 kuendelea pale, anasema Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Unasikia maneno haya? Anamuomba baba yake kwamba Baba, litukuze jina lako, maana yake dhihirisha mamlaka yako. Alafu baba anajibu anamwambia, nimelitukuza na nitalitukuza tena. Watu waliokuwako pale wakasikia kama ngurumo, wakasema malaika anaongea naye. Yesu anawaambia, hiyo sauti mliyoisikia sio kwa ajili yangu, hiyo sauti ni kwa ajili yenu. Ni kwa ajili yenu. Maana yake Mungu anafunua mamlaka yake ili ninyi mnufaike nayo, ni kwa ajili yenu, sio kwa ajili yangu. Ndio maana ukiangalia Yohana hiyo hiyo sura ya 17 mstari wa 6 anasema Yesu anawaambia, anasema anamwambia Baba, anasema Baba, jina lako ulilonipa lile nimewadhihirishia wale watu ulionipa. Nikajiuliza sana. Anasema jina lile ulionipa, jina lako nimewadhihirishia. Maana yake nimelifunua hilo jina, maana yake nimeliweka wazi hilo jina, maana yake ile mamlaka iliyobebwa na jina nimeshaiweka wazi, kazi kwao wanufaike nayo.
Wanufaike nayo. Nikajiuliza sana, kwa nini Yesu alidhihirishe jina? Kwa nini alidhihirishe jina kwetu? Kwa sababu jina limebeba mamlaka. Kwa hiyo anataka tunufaike na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Maana yake kusudi la Yesu kuja duniani ni kutudhihirishia jina, ni kutufunulia jina, ni kuweka wazi mamlaka ya Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Sasa ninapomalizia nikuulize tu swali. Unamchukua Paulo na unawachukua wale wana wa Skewa. Si mnawafahamu wale wana wa Skewa? Watoto wa kuhani wale. Paulo alilitumia jina la Yesu. Mapepo yakatoka, watu wakaponywa wagonjwa, watu hivyo mamlaka ikatembea. Wana wa Skewa wakatamani sana. Walikuwa ni watoto wa kuhani mkuu, wanajua taratibu zote. Wakakuta watu wamepagawa na mapepo, wakaanza kuambia toka katika jina la Yesu Kristo, yule anayehubiriwa na Paulo, mtoke huyu. Pepo wakajibu wakasema, Paulo tunamjua. Manake mamlaka ya Mungu ndani ya Paulo tunaitambua, na Yesu tunamjua. Ninyi ni wakina nani? Kwa nini watu leo hii wameokoka lakini hawana mamlaka? Hawana mamlaka. Kwa nini? Kesho tutaendelea, utajua ni kwa nini. Siri ya mamlaka, kutembea kwenye mamlaka, kuipata na kuitunza. Kwa nini tumeokoka ni wachungaji lakini tusio na mamlaka? Ni waumini tusio na mamlaka, watu tuliookoka tusio na mamlaka. Kwa nini? Na Mungu ameifunua mamlaka ili tunufaike nayo katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Mungu akupe hasira ya Roho Mtakatifu. Usitembee kama mtu ambaye huna mamlaka. Maanake mtu asiye na mamlaka lazima ataonewa. Biblia inasema kwenye ile Luka sijui 11 ngapi, anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake vizuri, akilinda vitu vyake, vitu vyake viko salama. Lakini akija mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka kuliko yeye, atamnyang'anya silaha zake na atachukua vitu vyote kuwa mateka. Shetani akija kwako, akiona nguvu yako ni ndogo, atakunyang'anya amani kwenye ndoa yako, atakunyang'anya furaha ulionayo, atakufanya usiendelee kwenye biashara yako, atakufanya watoto wako wasifanikiwe, ataondoa afya yako, atachukua ufahamu wako, utabaki zezeta. Kwa nini? Kwa sababu huna nguvu ya kuzuia mamlaka yake. Ndio maana watoto wangu, napoambia siku zote, tumtafute Mungu kwa kufunga, sio kwa faida ya mtu yoyote, ni kwa faida yako na uzao wako, ni kwa faida yako na mambo yako. Mambo haya Mungu ameyaweka kwa ajili yetu, usiyapuuzie. Ukishanyang'anywa, ukishakaliwa na mamlaka ya shetani, huwezi kwenda vizuri kwenye ndoa yako, huwezi kufanikiwa kwenye mambo yako, kwa sababu kuna mamlaka inakuwa imekustopisha namna hii. Kila unapotaka kupiga hatua huwezi kwenda, huwezi kusonga, unajikuta huko pale, huna furaha, huna amani, huna hivyo. Unaweza ukawa una pesa lakini amekunyang'anya vitu hivyo vingine vyote. Hapana, tukatae, tutafute mamlaka kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kuishi maisha matakatifu, mahusiano yetu vizuri na Mungu, ili tuweze kutembea kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai. Mungu ameachilia mamlaka yake ni kwa ajili yetu tunufaike, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Emmanuel, shika maiki tuongoze kwenye maombi ya kutumia mamlaka jioni ya leo. Nataka uombe, nataka uombe. Pokea hasira ya kimungu ndani yako. Liitie jina la Bwana. Unachoweza kuangamiza angamiza, unachoweza kuvunja vunja, unachoweza kusema sema. Ukisikia kwenda kwenye toba mbele za Bwana, nenda kwenye toba, mwambie Bwana, tunaachilia mamlaka hapa Mbezi kwa Hakimu Shina namba 5. Achilia mamlaka, vunja mamlaka zote za giza zinazopasua nazi njia panda, vunja kabisa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya miungu inayosema maneno yenye kimamlaka za kishetani tunapangua jioni ya leo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Uko tayari mtu wa Mungu?